Hujambo mtazamaji wa Mandai TV, bila shaka wewe ni mzima buheri wa afya kabisa hapo ulipo. Karibu sana katika Tibalishe kwa mara nyingine tena, na kwa siku hii ya leo katika Tibalishe mtazamaji, naenda kukufahamisha yale mambo ambayo ukiyafanya na ukiyazingatia utafurahia maisha na ukiwa na afya nzuri kabisa. Sasa ili uwe na afya nzuri daima, kuna mambo ya msingi sana unapaswa kuyazingatia ili ufurahie maisha mazuri ya kila siku. Hakikisha kila baada ya kuamka unakimbia muda wa dakika 10 mpaka 30 kila siku. Haya ni mazoezi ya kuchangamsha mwili wako. Lakini kama haukuwa unafanya mazoezi haya, basi anza kidogo kidogo na kupanda polepole. Hii inaimarisha neva na kufanya moyo upate kupampu damu kwa nguvu na kuamsha mwili wote. Fanya mazoezi ya viungo ya aina mbalimbali. Usishikilie aina moja tu ya zoezi, hakikisha unabadilisha aina yako ya mazoezi ambayo unakuwa unafanya. Lakini pia kunywa glasi 8 hadi 14 za maji kwa siku ukiweza. Oga pia kila mara. Penda kulala saa zisizopungua 8. Kula chakula pia chenye mchanganyiko wa protini ambacho hujenga mwili wako. Carbohydrate pia kinachotia nguvu na cha vitamin kinalinda mwili. Usiende kulala baada ya mlo au kabla ya kufika saa yako ya kulala. Usile chakula chenye mafuta mengi au kuweka mafuta mengi kwenye chakula. Wako baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba chakula chenye mafuta mengi ndio chakula ambacho kimeungwa vizuri. Si sahihi. Hakikisha chakula chako hakina mafuta mengi. Kula vyakula vyenye asili ya mnyama kwa tahadhari ya mafuta yake. Huleta uwezekano wa kuota uvundo katika mishipa ya damu na kusababisha kifo au madhara ya moyo na shinikizo la damu pia. Epuka kunywa kinywaji chenye sukari nyingi, kwani kinywaji hicho husababisha madhara ya sukari. Lakini pia usile vichocheo kama mdalasini, karafuu, pilipili au siki katika mlo wako. Pia nenda kapime afya yako kila mara au kuwaona waganga kila inapowezekana kwa ushauri mzuri wa afya yako. Usitumie vinywaji kama pombe, chai na kahawa kwa maana pombe ina dawa ya alcohol ambayo dawa hii ni mbaya kwa mwili, tena ni sumu. Lakini kahawa na chai zina caffeine ambayo nayo ni sumu katika mwili wako pia. Unaweza kutumia soya coffee, cocoa, lakini pia Avatin, Milo, uji na maji. Punguza au acha kabisa kunywa kola, kwani ndani ya vinywaji hivyo kuna dawa ya kola ambayo dawa hii ni mbaya kwa afya yako na inaweza kukuletea shida katika kongosho ambalo hutema insulin. Wakati mwingine weka utaratibu wa kupumzika ili kuburudisha mwili katika nyanja nyingi. Hewa safi ni muhimu sana mtazamaji, fungua madirisha usiku na mchana, lakini pia jaribu kutembea nje sehemu zenye hewa safi kama mashambani, kando ya mito, milimani na katika misitu. Hakikisha pia kila kitanda kina chandarua na kuzuia mbu kukuuma na kuzingatia chumba madirisha yake yawe yana nyavu zinazozuia mbu kupenya. Maji unayokunywa na kunawa hakikisha ni yale yaliyochemshwa. Usile vyakula baridi wala vyenye joto sana, ni hatari kwa afya yako. Pia vaa nguo inayolingana na afya yako, hivyo namaanisha kwamba zipo ambazo ni maalum kwa kuvaliwa wakati wa joto na nyingine wakati wa baridi. Zote hizi ziwe ni zile zinazozingatia maadili mazuri. Lakini pia epuka tamaa za mwili, kwa maana ya kwamba usizini. Piga mswaki kila baada ya mlo wako. Ukishindwa basi fanya hivyo kila asubuhi. Zingatia kuvaa nguo safi, hususan zile za ndani. Tunafahamu wako baadhi ambao anaweza akavaa nguo ya ndani hata mara tatu, yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu bila kubadilisha. Kwa hiyo si nzuri kwa afya yako. Hakikisha ukivaa nguo ya ndani itakapochafuka tu unaisafisha na kubadilisha nyingine. Epuka kula vyakula vya magengeni na vile vinavyotembezwa barabarani vikiwa vimepikwa. Kwa kufanya hayo basi, mtazamaji, utakuwa unaimarisha afya yako na utaishi maisha ya furaha na kuwa na afya njema.
Kama una tatizo lolote la kiafya, hapa kwenye kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwenye tatizo la kongosho, presha, vidonda vya tumbo na vya koo, athma au kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au hemorrhoid kwa jina lingine. Karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kipo Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Hapa tunamjali mgonjwa yoyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Na mtazamaji, endelea kutembelea hii TV yetu ya Mandai TV Online. Hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye hii YouTube channel yetu ili basi uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali, lakini kuweza kufahamu dondoo mbalimbali za kiafya katika tiba lishe ili uweze kujua yale magonjwa ambayo yanaweza kutibika kwa njia asili. Langu jina ni Fina Nimrod.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.